Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam at-Tirmidhi, ma ana walidunya, sikuwa mimi kwenye kuipenda dunia, ma ana illa karakib istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha, mimi na dunia ni mithili ya mtu aliyepanda kipando, msafiri anayesafiri, istadalla tahta ash-shajara, akajitafutia kivuli chini ya mti, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka akaacha kivuli kile. Ni sawa na binadamu huyu, yeye duniani mithili ya msafiri anayetembea. Dunia hii ni sawa na kivuli anachokaa kwa ajili ya kupumzika ukali wa jua. Huyu si mkaazi wa milele. Na ndio maana ametuambia Rasul katika hadithi nyingine alayhi salatu wasalam, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa wewe duniani maisha yako yatengeneze na yatafakari kama mfano wa mgeni anayefika kwenye mji, au abiru sabil. Wanasema ahlul ilm, au iliyokuja katika hadithi hii lilittirab, kwa maana kun fi dunya kaannaka gharib, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, bali usiwe mgeni, kuwa mfano wa mpita njia, kwa kuwa mgeni huenda akaweka makazi masiku machache, lakini mpita njia huwa haweki makazi, kwa kuwa yeye si sehemu yake ya mafikio, hupita njia, au abiru sabil. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huo ndio usawa wa nafasi ya dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametutaka Allah tuiache dunia, tusifurahikie dunia, bali tuitafute akhira kwa namna ambavyo Allah ametuwezesha.